Promotion. Kama ulikuwa na ndoto ya promotion ya Dubai, katika hii awamu ya kwanza, kwa sababu hizi promotion haziwezi zikaisha. Promotion ya Dubai katika awamu ya kwanza, ili uje na hawa watu wengine, basi maana yake ni kwamba unazo siku 24 kuanzia leo. Leo ni siku ya 76. Lakini kama ulikuwa unataka kupata mafanikio makubwa katika siku 100 zile za Project 100 Days of Transformation, ni kwamba tunazo siku 24 za kuweza kufanya hayo yote. Leo ni siku ya muhimu sana. Sasa siku ya leo, yes, tutakuwa na mkutano wa members wapya. Kwa hiyo natumai kila kiongozi atakuwa amemwagiza memba wake aweze kuja hapa kuweza kupata mafunzo. Mimi binafsi nina raha kubwa sana siku ya leo kwa sababu nimetoka kufanya mkutano mmoja sasa hivi umenifurahisha sana. Kuna kitu kimoja nimejifunza, kitu kikubwa sana siku ya leo, na kupitia viongozi wetu Geoffrey, kupitia viongozi wetu Derrick, kupitia viongozi wetu Odilia, kuna kitu kikubwa sana nimejifunza. Yani unajua unaweza kuwa unawafundisha watu, lakini kuna kitu kikubwa tunajifunza. Yani nimegundua kuwa tajiri katika Forsage ni kitu kidogo sana. Yani ni kitu kidogo, yani kidogo mno. Ni kujipanga na kutumia akili kubwa. Na ninawaomba viongozi wote tutumie hii nafasi siku ya leo kuweza kuongea na members wapya. Nitafundisha mimi, lakini kuanzia kesho tutaendelea kufundisha na watu wengine. Mimi siku ya Jumatatu nitakuwa nashika usukani, siku zinazofuatia zile zote watakuwa wanafundisha viongozi wengine, tunachangiana, tunasaidiana. Sasa baada ya huu mkutano wa members wapya, basi ni kwamba baada ya huu mkutano wa members wapya ni kwamba tutakuwa kila timu itakuwa na mkutano wake wa members ambao tayari wameshajisajili, ambao wapo katika Project 100 Days of Transformation, ambao wataenda kujadiliana hii wiki inavyoenda kuanza, watajadiliana hizi siku 24 zilizobaki, wanaamshaje ari, wanaamshaje ari. Kwa hiyo sasa, ndugu zangu wageni wote, karibuni sana, karibuni sana. Ninaomba mjisikie nyumbani. Kitu cha kwanza ni leo nataka nije na mfumo tofauti. Nataka tu niwaambie kwamba tutakuwa na mafunzo ya wiki nzima. Siku ya leo nitawafundisha blockchain technology. Kesho tutajifunza kwa kina kuhusiana na Forsage program tunayoifanya katika theory. Siku ya Jumatano tutajifunza wallets, tutafungua wallets wale wageni wote, tutafungua wallet, tutakuwa na wallets zetu, tutafanya practically. Alafu siku ya Alhamisi tutajifunza kuhusiana na cryptocurrency. Lakini haya yote tutakapo tunafanya, tutakuwa tunalenga programu yetu ya Forsage. Umeona? Kwa tutakuwa tunalenga katika programu yetu ya Forsage. Siku ya Ijumaa wewe utagraduate, na siku ya Jumamosi utaingia katika master class ya kwanza, ambapo utaweza kuwakuta viongozi wengine wakiongea. Wakati nikiwa nakufundisha sasa hivi, basi mshike upline wako au mshike mtu aliyokuleta, basi akueleweshe zaidi ya kile nilichoongea. Sasa kitu cha kwanza nachotaka kuambia siku ya leo ni kwamba utajiri wa dunia, ngoja niwaambie kitu kimoja. Mungu wakati anaumba dunia, kulingana na vitabu vitakatifu vinavyotufundisha, Aliiumba dunia, akaweka maji, akaweka chakula, mimea, matunda, samaki na vitu vingine vyote, na akasema vile vitu ni mali yetu sisi, tuvitumie ili viweze vikatusaidia. Kwa hiyo aliweka vitu vya kutosha. Sasa kutokana sasa na binadamu alivyo na roho ya uchoyo na roho ya ubinafsi, binadamu wakaanza kugawana zile mali ambazo zilikuwa, zile rasilimali ambazo zilikuwa zimewekwa. Kwa hiyo kwa hali hiyo kuna watu wengine ambao walipata sana na kuna watu wengine ambao walipata kidogo. Lakini hivi vitu vyote ni vya kwetu, hizi ardhi zote ni haki ya kila binadamu ambaye amefika katika dunia hii, basi awe na sehemu ya kuishi, awe na kitu cha kula na hivi vitu. Lakini kutokana na ule tabia mbaya ya binadamu, basi hawa binadamu wakawa na tabia ya kuweza kujilimbikizia mali. Sasa hicho kitu kikasababisha kukawa kuna watu wengine ni matajiri, kukawa kuna watu wengine ambao ni maskini na wanaendelea kustruggle. Sasa katika hali hiyo basi utakuja kugundua kwamba utajiri wa dunia hawa watu walijivutia anyway, either mwanzoni yale makingdom au wale watu wa mwanzoni mwanzoni, kuna mafamilia ambayo yameendelea kuwa matajiri, biashara za utumwa, wakaja Afrika wakagawana makoloni, wakawa wanavuta zile mali, wanachukua wanajipelekea wao, wao wakawa wajanja, wakaanza kutawala, wakaanza kudominate na kuenda na ukoloni mamboleo na uhuni wa hali ya juu ambao tutaendelea kujifunza. Utaweza kuona kwamba ule unyonyaji unakuwa unaendelea. Sasa ule utajiri ukawa unahama, unachukuliwa, unaenda unakaa sehemu moja. Sasa hivi ni kwamba ule utajiri wa dunia unahama tena, ila unahama kutoka katika vitu ambavyo ni vya kawaida, unahamia katika teknolojia mpya ya blockchain. Utajiri wa dunia unahama kutoka katika vitu ambavyo tulikuwa tumezoea katika mabenki, nyumba, nini nini nini, watu wanavitupilia mbali, wanapeleka hela zao katika blockchain technology. Sasa sisi hapa leo tumekuja kujifunza ili tufanye shughuli zetu, tufanye kazi zetu katika blockchain. Blockchain ambayo hela za dunia zinahamia huko, zinakimbilia huko. Ukienda katika sehemu nyingine, katika sekta nyingine sasa hivi utakuta kwamba hela hazipo, hela inakuwa ni ngumu, lakini wale ambao wapo katika teknolojia wanakuwa wanafanya vizuri. Kwa hiyo sasa hivi upo sehemu salama ambapo hela ndipo inapokimbilia. Sasa nitawaonyesha kitu kimoja hapa, nitawaonyesha kitu kimoja hapa ambacho kitagaidi mafundisho yetu ya siku ya leo. Hapa nitawaonyesha kitu kimoja hapa. Ya niwaonyeshe hapa. Siku ya leo ukiingia katika hapa hivi, hii hapa inatoa orodha ya matajiri wakubwa duniani. Ngoja ni rekodi huu mkutano huu. Ah, kumbe tayari nishaanza kurekodi. Na urekodi huu mkutano. Yes. No, ngoja niangalie. Pause recording. Aha, nina urekodi. Sasa ukiangalia hii hapa ni picha inayoonyesha matajiri namba top 10 duniani. Wa kwanza ni Elon Musk, wa pili ni Jeff Bezos, Bill Gates, Larry, Mark, Sergey, Larry, alafu kuna Steve na kuna Warren Buffett. Sasa ukiangalia hawa matajiri ni mabilionea, mabilionea, mabilionea hawa. Lakini ukiangalia ni wanafanya shughuli gani? Hawa watu wapo kwenye technology, isipokuwa wawili tu. Huyu mmoja Warren Buffett ambaye anahusika katika ma investments, yupo katika investment, ma investment ya mabenki, shares na vitu kama vile, lakini benki yake inajihusisha sana na cryptocurrency. Na huyu Bernard huyu yeye ni yupo katika masuala ya consumer, kuna vitu ambavyo anakuwa anauza business.
Sasa hawa wote wametoka Marekani, au matajiri wote wakubwa wametoka Marekani, isipokuwa huyu mmoja tu peke yake ndo ametoka Ufaransa. Sasa nataka tuangalie kitu kimoja. Jeff Bezos ni yule aliyetengeneza Amazon, kiukweli ndo alikuwa anaongoza, lakini Elon Musk amekuja kumpiga chini Jeff Bezos kwa sababu hapa kuna kitu kilitokea. Haya ni vitu alivyovipata ndani ya miezi 9 hii hapa ndani ya miezi 9 Elon Musk yeye kapata utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 119. Umeona? Kwa hiyo maana yake alikuwa yuko pungufu chini ya nani. Kwa hiyo kutokana na hiyo utajiri wake umeenda bilioni 289. Umeona? Lakini huyu hapo ukimwangalia huyu Jeff Bezos, utajiri wake umeongezeka kwa bilioni 2 katika hicho kipindi cha miezi 9. Lakini Bernard huyu hapo utajiri wake umeongeza kwa bilioni 49, maana yake ameenda kuwapita. Bill Gates hizi hapa mbili. Larry Page huyo, Mark Zuckerberg utajiri wake umeongezeka kwa dola bilioni 19, na nina uhakika kutokana sasa hivi na alivyoingiza masuala ya cryptocurrency ataenda, inawezekana hata akaenda akawapita hawa wengine wote. Ukija huyu Sergey, yeye utajiri wake sasa. Lakini sasa hapa hii inakupa kwamba utajiri alioupata Elon Musk, utajiri alioupata Elon Musk ni utajiri ambao unawazidi hawa wote. Alioupata katika miezi 9, 119, unalingana na Sergey utajiri wake wote, unauzidi utajiri wote wa Larry Ellison, unazidi utajiri wote wa Steve Ballmer, unazidi utajiri wa Warren Buffett ambaye ana miaka 91. Huyu jamaa yeye katika miaka 91 ametengeneza dola 105, lakini Elon Musk ndani ya miezi 9 ametengeneza dola milioni 100, bilioni 119. Sasa hizi hela hela kubwa, alichukua dola za Kimarekani bilioni 1.5 akaingiza katika Bitcoin. Alivyoingiza katika Bitcoin na Dogecoin akatengeneza hela nyingi, na zile hela zikawa zimeingia katika hii list. Sasa ukiangalia hii list yote utaona kabisa watu wawili tu peke yao ndio ambao hawajaingia katika teknolojia, wengine wako katika teknolojia. Sasa hao hapo wanafanya teknolojia katika level kubwa. Sasa sisi tunaingia katika teknolojia kwa namna yetu. Sisi hatutaki mabilioni. Sisi tunataka financial freedom. Sisi tunataka kujiondoa kwenye umaskini. Sisi tunataka mitaji ya kufungua nani zetu, business zetu. Sisi tunahitaji hela kusomesha watoto wetu. Hatutaki mambo makubwa. Sisi tunataka tuitumie teknoloji kwa ajili ya kufanya kitu kile tunachowezana kwa level yetu. Baada ya hapo sasa wale wengine wanaotaka kwenda katika level kubwa wataweza. Sasa kuna watu tukiwa tunataja hizi hela walizonazo wakina Jeff Bezos hawaelewi ukubwa wake. Sasa ngoja nikwambie ukubwa wa hiyo hela. Hela alionayo Jeff Bezos dola bilioni 199. Wewe hapo sasa hivi wakikupatia shilingi milioni 400, kila siku unapewa shilingi milioni 400 tangia Yesu alipozaliwa, tangia Yesu alipozaliwa mpaka leo, kila siku tangia Yesu alipozaliwa, siku ile amezaliwa, siku ya kwanza, siku ya pili akapelekwa hekaluni, sijui akafanyaje, akabadilisha waini ikawa nini ile maji akawa waini, akatoka pale sijui Pilato akafanyaje, sijui akapanda kwenye nani, ikaenda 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 mpaka siku babu yako amezaliwa. Kila siku ya Mungu milioni 400 hauwezi ukafikia hela alionayo Warren Buffett, alionayo Jeff Bezos. Kila siku ya Mungu tangia Yesu amezaliwa mwaka moja mpaka leo miaka 2021 imepita, ukipewa milioni 400 kila siku huwezi ukafikia hela alionayo Jeff Bezos. Ana shilingi ngapi? Naomba niwaonyesheni tena. Ana shilingi bilioni 193.
Sasa nataka muone kitu kimoja. Sasa hiyo hela ni hela, nataka nikuonyeshe ukubwa wake. Sasa angalieni kitu hapa, angalieni kitu hapa, teknolojia mliopo hapa hivi, angalieni mataikuni, angalieni watu ambao wamekuwa mabilionea, mabilionea, cryptocurrency tycoon katika Forbes. Hii ni list ya Forbes. Forbes ni sio kampuni, sio gazeti, sio media ya uongo uongo, sio gazeti la kizushizushi. Hawa jamaa hawa hapa ni ndugu, kila mmoja ana dola bilioni 3 3. Hivi vijamaa viliweka hela vikanunua Bitcoin, havijafanya kazi yoyote, venyewe vimekuwepo nazo, zimeongezeka thamani, ni mabilionea, wana dola bilioni 3 3 kila mmoja. Hii hapa ukitaka kujua hii hapa ni kiasi gani, nitaipigia hesabu afu nitakwambia tangia Yesu amezaliwa mpaka leo hii hela wakikupa kiasi gani kwa siku ndio utafikia hiyo hela. Lakini hawa kila mmoja hawa hapa wanaitwa Taylor Winklevoss. Hawa kawatafuteni, wamekuwa mabilionea kutokana na cryptocurrency. Michael Saylor ana 2.3 billion, Matthew ana 1.5 billion, Tim ana 1.5 billion. Aya, ukija huyu Sam, huyu hapa ni noma huyu. Umeona? Yeye ana 8.7 billion. Ana miaka 29 huyu. Ana miaka 29. Ukija huyu kwa Brian Armstrong huyu yeye ni CEO na founder wa Coinbase. Coinbase founder wake ana 6.5 billion. Huyu Fred Ehrsam huyu hapa. Umeona? Na yeye pia ni co-founder wa Coinbase. Ana 1.4. Huyu hapa, huyu Zhao huyu Changpeng huyu. Huyu ndo aliyotengeneza Binance. Ana 1.9 billion. Umeona huyu Barry huyu ana 1.6 billion zimetokana na cryptocurrency. Huyu ana 3 wa mabilionea hawa ni mabilionea wengi sana ambao wametokea, lakini mamilionea au ni utitiri, ni utitiri mamilionea ambao wameingia katika cryptocurrency. Sasa sisi tupo katika hiyo industry, na ukitaka kujua ukubwa wa hiyo industry, ukitaka kujua ukubwa wa hiyo industry, ngoja niangalie pia na muda wangu. Yes, naweza nika manage. Ukitaka kuangalia ukubwa wa hiyo industry, basi angalia hapa, angalia hapa kitu kimoja hapa. Mimi nakuleta hapa, nakuleta hapa kwenye fact. Mimi nakupeleka kwenye fact. Ukiangalia hizi cryptocurrency ambazo tunaziongelea leo, hizi cryptocurrency tunaziongelea leo, utakuja kuona kwamba hii Bitcoin leo inauzwa dola 60,997. Ethereum inauzwa dola 4,293. Alafu Binance inauzwa dola 538. Cardano inauzwa hiyo. Sasa nataka tu nikurudishe nyuma tu. Mwaka jana. Nataka tu, kwa nini nakufundisha hii siku ya leo? Nataka uone ukubwa wa kitu tunachokifanya, ili sasa tukianza kukufundisha basi uweze ukaelewa. Nataka tuangalie mwaka jana. Mwaka jana ukiangalia mwaka jana mwezi wa 4 hii hapa, angalia bei ilivyokuwa. Bei ya Bitcoin ilikuwa inauzwa dola 6,700. Leo Bitcoin inauzwa dola 60,000. Bei ya Ethereum ilikuwa inauzwa dola 143. Leo Ethereum inauzwa dola 2,400, 2,400. Ukija kwa Binance BNB ilikuwa inauzwa mwaka jana dola 13. Leo ni dola 338. Umeona? Ukija kwa ile Cardano ilikuwa inauzwa senti 3, 0.03, leo inauzwa 1.95. Sasa ukija ukaangalia sasa, ukaenda kwa mfano sasa miaka mitano iliyopita, wakati Rais Magufuli pamoja na Mama Samia Suluhu Hassan wanapambana na Lowassa, wakiwa wanapambana na Lowassa hapo mwezi wa 9 hapo, angalia bei iliyokuwepo. Nataka niwaonyesheni hela inavyoweza, inavyokuwa inapanda, inavyoingia katika cryptocurrency. Bei ya Bitcoin ilikuwa inauzwa dola 239, bei ya Ethereum ilikuwa ni 1.3.
1.3 US dollars. Sasa kwa mfano wewe tuseme ungeweka dola 1,000, ungeweka dola 1,000, dola 1,000 ukanunua Bitcoin wakati Lowassa anapambana na Magufuli, bei ya Bitcoin ilikuwa dola 239. Leo ungekuwa na Bitcoin 4.1. Bitcoin 4.1 mara 61,000, mara 61,000. Maana yake leo wewe ungekuwa na dola za Kimarekani 255,000 mara hela ya Kitanzania 2,400. Hii bei ni bei nzuri sana. Maana yake ungekuwa na milioni 612. Ungekuwa umeweka shilingi milioni 2 kwenye Bitcoin mwaka 2015, leo ungekuwa na milioni 612. Lakini hiyo hela hujaiweka, leo hauna kitu. Na sio kwamba ulikuwa ufanye kazi, kuna project ambazo umekuwa ukifanya, kuna biashara umekuwa ukizifanya, lakini hakuna hata moja ambayo imekuingizia hii hela. Na hizi Bitcoin wewe ungekuwepo nazo ufanye chochote, zipo tu, maana yake zimekaa. Ungekuwa umeweka hizi hela kwenye Ethereum ambapo ilikuwa Ethereum ungeweka dola 1,000 ukaweka kwenye Ethereum ambayo ilikuwa inauzwa dola 1.3, ungepata Ethereum 769 mara hela ya leo 2,400 bei ya leo. Maana yake wewe no, sorry. Ethereum 769 bei ya leo ni dola 4,478. Ungepata hizi hela za Kimarekani mara 2,400, maana yake leo ungekuwa na bilioni 8, bilioni 8 milioni 268, bilioni 8. Maana yake ungeweka kwenye Ethereum dola 1,000, leo ungekuwa na bilioni 8 za Kitanzania. Sasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hawa hawajafanya kazi yoyote, wamezinunua hizo cryptocurrency, wamekaa nazo. Sasa sababu utajiri wa dunia unahamia kwenye cryptocurrency, ukawakuta zile ziko zinaongezeka. Kwa hiyo sasa sisi tupo katika project inayohusisha cryptocurrency. Ukirudi tena hapa utakuja kuona kabisa kwamba sasa hivi ukiangalia hela ambayo imeingia katika cryptocurrency, nimekuambia utajiri alionao Jeff Bezos, ukipewa milioni 400 kila siku, milioni 400, wewe huwezi, tangia Yesu amezaliwa mpaka leo huwezi ukafikisha hiyo hela. Sasa ukiangalia hela iliyoingia katika cryptocurrency ni trilioni, dola trilioni, sio tena bilioni hizi. So trilioni moja ni bilioni 1,000, bilioni 1,000. Kwa ukichukua bilioni za kina Jeff Bezos hizo, za kina Elon Musk, hazifikii hela iliyopo kwenye cryptocurrency. Kwenye cryptocurrency kuna hela nyingi sana, trilioni 2, trilioni 2 bilioni 628 milioni 163 laki 9 elfu 14 224. Hiyo ndio hela ambayo imeingia. Kwa hiyo ndugu zangu, mmeingia katika project ambapo utajiri wa dunia unahamia huko, utajiri wa dunia unakimbilia huko. Mataifa yote sasa hivi yamechanganyikiwa, yanataka kuingia kwa nguvu katika ulimwengu wa blockchain. Umeona? Hadi rais wetu aliongea, Kenya wanaongea sasa hivi. Ukiingia maprofesa kila sehemu, niliwatumia zile video, angalieni wale maprofesa wote wanaongelea. Yaani sasa hivi kila kitu. Kwa hiyo fursa ni wakati huu. Sasa ndugu zangu, sasa hivi nyie mnakuja katika kuingia katika timu yetu, members wapya katika timu yetu sisi tunafanya program ya Forsage. Katika program ya Forsage ni kwamba tunafanya kazi. Program ya Forsage sio kampuni, sio uwekezaji, ni biashara. Ni biashara inafanyika, na biashara inafanyika, biashara ya kuuza na kununua smart contract. Kwa hiyo ni lazima tuuze. Sasa katika hii biashara kila mtu ni lazima ajifunze. Akishajifunza akapata uelewa, basi yule mtu sasa ataweza kufanya kazi katika hiyo project ya blockchain. Sasa mtu akishajifunza akapata uelewa, anaweza akaanza kutengeneza pesa. Kwa hiyo tutakufundisha wiki nzima, utaelewa na utagraduate na utafanya kazi. Lakini Unapoingia katika hii timu utakuta kuna watu zaidi ya 1300 ambao tayari wameshakutangulia, wapo wanaendelea. Ukiona wale watu wamefika level ya 10, wasikuumize kichwa. Wamepitia safari yao na wewe utapitia safari yako, utafika. Ukiona huyu mtu amepata dola 30,000, sijui dola 40,000, dola 50,000, usiwe na shida. Yeye amepata na wewe utapata kulingana na kazi ambayo unaokuwa unafanya. Ukisikia kuna watu watakaoenda Dubai, hiyo ni awamu ya kwanza, wala usiwe na shida. Zitakuja awamu ya pili, awamu ya tatu, awamu ya nne, awamu ya tano. Lakini kila mtu ana siku 100. Hasa katika siku 100, malengo yetu sisi katika siku 100 ni kuhakikisha kwamba katika hii program unafika mwisho. Mwisho ni kuwa na level 12 Forsage X3 na level ya 12 Forsage X4. Unaweza usizijue sasa hivi, lakini utazielewa kulingana na muda unavyokuwa unaenda. Lakini katika hizo siku 100 unatakiwa ufike wewe uwafikishe watu wako. Ukiwafikisha watu wako watatu, maana yake ni kwamba wewe utakuwa umejiwekea mazingira ya kutengeneza dola 139,475. Haya ndio malengo yetu tunakueleza siku ya kwanza leo kabla hatujaanza, ili sasa kabla hujaanza ujue exactly unajiingiza kwenye kitu gani, kwamba lengo letu sisi, malengo yetu hapa, malengo yetu, lengo la kwanza kufika level 12 Forsage X3 na Forsage X4. Haya ndio malengo ambayo wewe binafsi unapaswa kuyaelewa. Katika lengo la pili ni kutengeneza dola za Kimarekani 139,900, 139,475 katika hizo siku 100, katika hizo siku 100. Lakini hapa fika ukiwa na watu wako watatu. Sasa ukiwa na watu watatu ambao mtafanya nao kazi, mtakaoshirikiana, maana yake hiyo ndio utaweza kuwasaidia kuweza kufika hizo level. Lengo la tatu ni kwamba kuna promotion ya Dubai kwa wale watu wote ambao either umetengeneza dola 100,000 au umefika level ya 12 na watu wako wawili au watatu, basi maana yake ni kwamba kuna promotion ya Dubai ambapo ma-upline wako wanasema asante kwa kazi nzuri ambayo umefanya, wanakupongeza, na pale ndipo wanakuwa wanakupeleka kwa ajili ya kuzindua project nyingine nyingi. Tuna mifumo ambayo tunaitumia, tutawafundisha mifumo ya Freedom 12, mifumo ya Powerline. Kuna njia nyingi sana ambazo tunaweza tukazitumia, inategemea wewe na upline wako na timu ambayo upo wanatumia mfumo gani. Maana yake ni kwamba tutaendelea kukuelewesha na tutaweza kuonyesha kila siku na utaweza kuelewa. Haya ndio malengo ambayo yapo, lakini vitu ambavyo tunasisitiza, kitu cha kwanza tunasisitiza kwamba elimu bora, elimu bora, uongozi bora, uongozi bora, utapata matokeo bora. Hivi ni vitu ambavyo hatuwezi tukavipinga. Kwa hiyo wewe pamoja na partners wako lazima muwe na elimu bora, lazima muwe na uongozi bora, alafu matokeo yatakuwa bora. Kwa hiyo kila kiongozi ambaye amemleta mtu hapa lazima ampitishe. Tunajitahidi kuhakikisha kwamba kila wiki lazima tuwe na mafunzo ya watu wapya. Kwa hiyo wewe ukimaliza haya mafunzo ya watu wapya, basi hakikisha kwamba wiki ijayo unaleta watu wapya, watu wako waingie, ili ukiingia, maana yake wakiingia wewe ndipo utakapokuwa umefanya biashara. Sasa sisi tuna mafundisho ya kila siku, na haya mafundisho yapo kwa njia ya Zoom kama hapa sisi ambao tunapofundisha, lakini pia mafundisho ambayo upline wako atakuwa anakufundisha face to face. Kama mko karibu atakufundisha, kama mpo mbali basi tutaendelea kuwafundisha kwa njia ya Zoom ili kuweza kupata yale matokeo. Kwa hiyo kazi kubwa ni wewe kuleta watu ili waweze kupata mafundisho, na wanapokuwa wana graduate watasema hii biashara tunaipenda au hatuipendi. Alafu Wale watu wakisema wanaipenda, basi wewe utakuwa umetengeneza fedha na hicho kitu kitaendelea. Kitu kingine tena ni kwamba hii biashara ina involve pesa, na hizi pesa kwa sababu hizi program zinahusisha fedha ya cryptocurrency. Kwa hiyo ni lazima tutakufundisha namna ya kufungua wallet, namna ya kuwa na hizi wallet za cryptocurrency, kwa sababu ni biashara. Biashara ni lazima ununue ile product ili uweze ukauza ile product. Sasa ndugu zangu, ni kwamba sisi tunayo magrupu ya WhatsApp, na haya magrupu ya WhatsApp ni katika tunatumia teknolojia kuweza kuwafikia watu wetu, kuweza kuwafundisha watu wengi. Kwa hiyo katika haya mafundisho, katika hizi mtu aliyemwalika Winfilda Kurwa amueleweshe namna ya kupata sauti, ndio maana amenyosha mkono hivi kuonyesha kwamba ajui kupata sauti, kwa hiyo muelekeze. Sasa katika haya magrupu sisi ndipo tunapokuwa tunatuma ratiba za mafunzo, ndipo tunapokuwa tunawasiliana, tunapeana taarifa za mikutano kama kuna mikutano inaendelea sehemu fulani ambapo tunaweza tukafanya. Lakini watu wetu wote tunawasaidia kuanzia katika level ya juu mpaka katika level ya individual level, ambapo kiongozi wako aliyokualika ambaye na viongozi wa timu mbalimbali, wale wote wanakuwa wanakusaidia wewe kuweza kupata yale kupeleka kufikia katika yale malengo. Sasa ndugu zangu, kwa hiyo sasa hivi hapa zimebakia dakika tuseme kama dakika 20. Sasa katika dakika 20 ni kwamba nimeshakupitisha kwa kifupi kabisa kwamba hiki ndicho kitu tunachokifanya. Tunafanya katika level ya uaminifu, tunafanya kazi katika level ya kujitoa, kwa sababu hakuna hela ya bure. Hela ingekuwa ni rahisi, kila mtu angekuwa tajiri, lakini hapa utaona kweli kabisa tuko kwenye mapambano. Kwa ukiwa na malengo yako unaweza ukaitumia hii teknolojia. Wengine wanaitumia hii teknolojia wanatengeneza pesa, lakini pia na wewe unatumia hii teknolojia pia utatengeneza pesa kulingana na jitihada zako. Kwa program tunayoenda kufanya ni Forsage. Hii Forsage ndio program ambayo tunaenda kufanya. Utaenda kujifunza vitu vingi sana kutoka kwa viongozi wetu. Hii program ya Forsage, hii ndio website yake, lakini hii program ipo ndani ya blockchain, iko ndani ya blockchain tatu tofauti, lakini utaona ipo kwenye blockchain ya Tron, ipo katika blockchain ya Ethereum na ipo katika blockchain ya Binance, lakini sisi tunafanya kazi katika blockchain ya Binance. Sasa katika blockchain ya Binance kuna kitu kikubwa sana ambacho kipo ambacho kinawasaidia watu, kwa sababu ni ile hela ipo stable, haibadiliki. Umeona, lakini kupitia hapa kuna matokeo ambayo watu wameweza kuyapata katika kupitia hii programu yetu. Hii programu ina wiki 87. Wiki 87 imeshatengeneza dola bilioni 2 milioni 297 laki 8 elfu 97 184. Hizi hela zimeshapita, lakini hizi hela hakuna mmiliki katika Forsage, hakuna mtu anayezitunza hizi hela. Hizi hela zipo mikononi mwa watu. Ndio maana unaona kuna watu ambao kupitia hii program ya Forsage wameweza kutengeneza, huyu hapa katengeneza dola. Huyu hapa ni upline wangu, by the way, upline wetu katika Ethereum ametengeneza dola milioni 4,390,000. Huyu upline wetu, yule mama, huyu mama alikuwa na miaka 70 na sasa hivi ana miaka 72, kipindi kile na miaka 71. Lakini huyu ametengeneza dola milioni 3,100,000 kupitia programu ya Forsage. Huyu katengeneza dola milioni 3 kupitia programu ya Forsage. Huyu katengeneza dola milioni 3 kupitia programu ya Forsage. Huyu akiwa na watu watatu ametengeneza dola milioni 1,500,000. Huyu hapa akiwa na watu sita ametengeneza dola milioni 1,600,000. Huyu hapa akiwa na watu wa saba ametengeneza dola milioni 1,700,000. Ila huyu hapa akiwa na mtu mmoja ametengeneza dola milioni 2,675,400. Kwa hiyo kwenye Forsage haijalishi kuwa na watu wengi, ila ukiwa na watu wenye viwango bora, maana yake pale ndipo ambapo wewe unaweza ukatengeneza fedha. Huyu hapa mtu akiwa na watu wawili ametengeneza dola milioni 2,100,000. Sasa mimi sitaki wewe uhangaike na mamilioni. Mimi nataka uhangaike katika siku 100 utengeneze dola 139,475. Na tutakuonyesha, tutakupitisha katika njia ya kuweza kufanya. Sisi katika Zoom, katika tunao wataalamu wa kutosha katika hii Achievers Academy yetu tunao wataalamu wa kutosha, watakufundisha, watakuonyesha, lakini pia una msaada wa kutosha kule ulipo.
Kule ulipo kuna teams zipo kule, watakufundisha na watakuelekeza, kwa sababu kama jamii yetu ni lazima tufike kule ambapo tunataka kufika. Sasa nataka niwape tu ratiba. Kesho tutakuwa saa 1 kamili, saa 1 kamili, saa 1 kamili, saa 1, no, saa 1 kamili, saa 2 kamili, saa 2 kamili tutakuwa na kiongozi Juma akitufundisha blockchain. Kwa nini kiongozi Juma atatufundisha blockchain? Atatufundisha blockchain. Huyu kiongozi Juma yeye ni mlezi au msimamizi wa timu kubwa ya More Than Conquerors, na ni kiongozi ambaye ana experience kubwa sana katika masuala mazima ya uongozi. Amewasaidia watu wengi, ana experience kubwa, kwa hiyo atawasaidia yeye. Kwa hiyo katika timu hiyo ya katika hiyo timu ya hiyo timu yake ameiongoza, lakini kwa hiyo kesho yeye atatusaidia kutupeleka moja kwa moja katika mafunzo ya haya mafunzo ya blockchain, akieleza blockchain ni nini. Kwa nini sasa atufundishe blockchain? Kwa sababu program ya Forsage tunayoenda kuifanya ipo ndani ya blockchain. Ipo ndani ya blockchain. Sasa blockchain ndio kitu ambacho kinaongelewa dunia nzima. Blockchain ndio kinaongelewa kila sehemu. Kwa hiyo kesho utapata nafasi ya kuielewa blockchain nje ndani, ukiwa na kiongozi Juma akikuonyesha blockchain tangia mapinduzi ya kwanza ya viwanda, mapinduzi ya pili ya viwanda, mapinduzi ya tatu ya viwanda, mapinduzi ya nne ya viwanda. Atakwambia blockchain ni toleo la pili la internet. Atakwambia tofauti kati ya internet toleo la kwanza na internet toleo la pili. Atakwambia blockchain ni benki toleo la nne. Atakwambia benki toleo la kwanza lilikuwa linahusiana na nini, benki toleo la pili lilikuwa linahusiana na toleo la tatu la benki, toleo la nne lilikuwa benki. Atakuonyesha maana ya blockchain, atakuonyesha maana sifa za blockchain, atakuonyesha na kazi za blockchain. Sasa akikuonyesha kazi za blockchain, utaiona sasa Forsage inavyoingia pale na Forsage inaingiaje, na utajua Forsage inakuwaje. Ni project, sio kampuni, ni application kama ambavyo zilivyo Facebook, Instagram, YouTube, na application nyingine Zoom. Lakini tofauti kati ya blockchain au Forsage na application nyingine, hizi program za Forsage hizi zinaitwa decentralized application, ambazo ni application ambazo zimetengenezwa ndani ya blockchain. Lakini zile application kama Facebook, Instagram, zile ni application ambazo zimetengenezwa ndani ya internet ya kawaida. Kwa hiyo zile zinakuwa zinawamiliki na kuna watu ambao wanaziongoza. Ndio maana Facebook ukipoteza email yako unaweza ukawatumia message ukawaambia nimesahau, wakabadilisha na wanaweza wakafunga au wakakufungulia. Lakini katika blockchain hakuna mtu ambaye yuko pale. Ukipoteza data zako, maana yake ndio imetoka, hakuna mtu ambaye yuko pale. Sasa utajifunza kila kitu kuhusiana na blockchain na utapata. Alafu siku ya Jumanne ningependa kabisa kama More Than Conquerors wamefundisha blockchain, basi ningeomba timu ya Kings Family iweze ikaleta mtu aweze kuja kufundisha, aweze kufundisha blockchain. Hatujawahi kuwasikia, I mean hajafundishe Forsage. Kwa hiyo nitaangalia moja ya kiongozi smart sana kule mwenye uwezo mkubwa ambaye anaweza akacheza na teknolojia, basi anaweza akatufundisha. Ila kama hawapo tayari, basi nitaweza tena kuwaomba More Than Conquerors watatupatia wana viongozi wakubwa ambao wanafundisha. Kuna kiongozi Godwin, kuna kiongozi Geoffrey, kuna kiongozi Amos ambao tayari tumeshawasikia wakifundisha. Kwa hiyo basi, au tunaweza tukasema hii wiki nzima ikawa ni wiki ya More Than Conquerors. Kwa hiyo basi mtaangalia kama ni kiongozi gani ambaye atafundisha. Kiongozi huyo ahakikishe yupo katika mazingira ambayo network inafanya kazi, ajiandae mapema, atesti mitambo yake, ili sasa tukifika hapa sio network inasumbua. Hawa watu wako wanataka kupata kitu roho inapenda, wanataka kupata elimu bila chenga.
Waweze kusikia video ichukuliwe iweke kwenye YouTube waweze kuipitia tena na waweze kuona. Kwa hiyo kiongozi Juma, kesho na kuomba uende ukakae mazingira ambayo una uhakika kabisa network itafanya. Andaa mtandao wako mwenyewe kabisa vizuri, weka vocha ya kutosha, tupigie hiyo kitu. Siku ya Jumanne, siku ya Jumatano tutajifunza Forsage. Basi tutaangalia nyewe wenyewe mtachagua kama ni Godwin, kama ni Geoffrey, kama ni yule nani Amos ambaye pia alifanya vizuri sana tulimsikia. Basi ni kwamba tunataka mtufundishe katika kufundisha relate kile kitu cha Forsage na blockchain, relate kile kitu cha Forsage na malengo yetu ili waweze kuona. Siku ya Alhamisi hiyo itakuwa hiyo ni Jumanne blockchain, Jumatano siku ya Alhamisi basi mimi nitakuja hapa nitafundisha namna ya kuanza, namna ya kujisajili, namna ya kufungua wallet. Kwa hiyo nitakuwa nafundisha hapa na wewe utakuwa unafuata huko unafanya kile ninachokuwa nafanya. Kwa hiyo maana yake tutajifunza kufungua wallet. Alafu siku ya Ijumaa maana yake ni kwamba tutaenda kufanya graduation. Lakini wakati huo huo ninawaomba viongozi wote ambao mmeleta watu, kama ukijua kuna mtu wako hapa ni mpya, basi leo nenda kaa naye, mpigie simu, mwambie, mueleweshe vizuri nicho maandalizi ambayo nimemwekea, mueleweshe kwamba siku ya kesho atakutana na kiongozi mkubwa ambaye atamuonyesha blockchain. Kwa hiyo kesho jibu maswali yake, msaidie aendelee kuwa motivated. Akija kwenye darasa la Forsage, basi ataipata Forsage maana yake ni nini, product ambayo tunauza na kununua inatokana nini, kwa nini watu wanaipenda Forsage, Forsage inafanyaje kazi, Forsage X3, Forsage X4, sisi tumechagua mfumo gani tunaotumia kuufanya. Kwa hiyo vile vitu vyote utaweza kuona, atachambua, atakuonyesha ni namna gani Forsage ni chanzo cha mapato na Forsage itawezaje kukupa hiyo dola 139,475. Kwa hiyo mimi siku ya Alhamisi ndo nitakapounguruma pale, nitakufundisha namna ya kuanza, nitakufundisha na mfumo tunaotumia, mfumo wa Freedom 12, nitakupa zile namba, hiyo dola 139,475 utaipataje? Alafu siku ya Ijumaa tuta graduate. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nawakaribisha sana. Naona zimebakia dakika 6. Ni kwamba kwa members wapya ninawaomba kesho tutaanza. Leo nimekupa introduction ya kitu tunachoenda kufanya, lakini mafanikio ya Forsage yako ndani mwako wewe mwenyewe. Mafanikio yote yako ndani mwako. Upo katika teknoloji kubwa, upo katika project kubwa ambayo inaweza itakuja kukupatia hela. Mimi binafsi imenipatia hela, wao watu wengine ambao wamekaribisha imewapatia hela na itaendelea kutupatia hela wote kwa pamoja, na ni kitu ambacho ni salama, ni kitu ambacho kina uhakika mkubwa. Kwa hiyo sasa viongozi nawaomba kesho siku ya Jumanne basi muweze mkawakaribisha watu wenu, waambie waje mapema ili tuanze mapema, kwa sababu watu wengi wanachelewa kuanza, wanachelewa kuja, alafu sasa watakosa kile kitu ambacho kiongozi Juma kesho ataenda kufundisha. Kwa hiyo natumai hii wiki itakuwa ni wiki nzuri ya mapambano kwa wale wote ambao wako wanaendelea. Jueni kabisa leo ni siku ya 76, zimebakia siku 24. Naomba sasa hivi mnavyoondoka, mnavyoenda kukutana katika timu zenu, More Than Conquerors chini ya kiongozi Godwin, chini ya kiongozi Juma, Kings Family chini ya kiongozi Pasco, lakini chini ya kiongozi Edita kama mlezi pamoja na kiongozi George kama mlezi wenu, basi mtaenda kukaa pamoja, jadilianeni. Jadilianeni wiki hii mnataka kuachivu nini, jadilianeni mikutano ambayo mmepanga kuifanya, jadilianeni ni namna gani mnaweza mkazitumia Powerline kuzifikisha level 12. Jadilianeni, yani sasa hivi tunachotaka katika hizi siku 24 tumalize mchezo. Swala la kuja Dubai sio swala la kujiamulia, ili swala ni lazima, yani ni lazima tuje. Yani ni lazima tuje, lakini pambana kwanza tufike level 12 katika hizi siku 24. Wale wote ambao wamekwamia level ya 8, wapambane waende level ya 9. Kwa sababu wakienda level ya 9 wao wenyewe wanakuwa wamesogea mbele. Nendeni level ya 10, nendeni level ya 11. Yani hata kama ukishindwa kuwafikisha watu wako wawili, basi wewe fika. Yani wewe fika wewe tu kwanza.
Tutaangalia kwanza kama una hela hela hapo, yani lazima yani tufike yani katika hizi siku 100 tufike wewe. Tunaweza tukaongeza muda kidogo pale wa kumsogeza sogeza mtu mwingine ili wewe upokee hela. Kwa hiyo ndugu yangu ni kwamba tufike level ya 12 katika hizi siku 24. Yani hicho kitu hakina mjadala. Hatutaki kusikia kingine chochote, ndio maana nendeni mkakae muongee on a serious note. Mkishaongea mkutano huo ni 1 hour, yani 1 hour. Hicho kitu yani ni 1 hour tu, yani lisali moja, usizidi hapo. Kwa hiyo ondokeni hapa, kila group imeshapewa link yake pale, kiongozi aondoke aende akawashe watu wote waende katika zile kule. Viongozi nendeni, wapeni watu mwongozo, wapeni watu direction, jadilianeni katika level zenu. Baada ya hapo kwa wale ambao watakuwa wanatumia link yangu, baada ikifika saa 4 kamili ya Tanzania nitaingia katika mkutano na timu ya More Than, ya timu ya The Champions ile ya kina Moleka. Kwa hiyo nitakuwa naitumia link. Kwa hiyo maongezi yatumike ndani ya risali moja. Basi peaneni majukumu, nendeni mkapambane mkafike. Msifundishane Forsage inafanyaje kazi, msifundishane blockchain inafanyaje kazi. Nendeni mjadiliane tunafikaje level 12. Jadilianeni wiki hii power line ambazo zinapaswa kusogea zisogee, kitu gani kinachokwama. Pangeni kama ni mikutano mnaenda kufanya wiki hii, basi jadilianeni kwamba wiki hii labda Kahama kutakuwa kuna watu fulani, hawa watakuwa fulani, ili tuweze tukatuma watu wetu pale waweze kujifunza. Kwa hiyo hayo ndio yote ambayo nawaomba muende mkafanye siku ya leo. Alafu siku ya kesho, siku ya Jumanne tutaangalia tukiwa tumeka usiku, tutaangalia ni nini ambacho mtaenda kufanya, lakini kitu mtakachofanya leo maana yake ndio kitaamua kesho mtaenda kufanya nini. Ila mkutano wa new members kesho uko pale pale saa 2 kamili na kila kitu kitakuwa vizuri. Otherwise naona zimebakia dakika 2, jiandaeni, nendeni kwenye magrupu yenu, viongozi wenu, viongozi waende wakawashe zile linki, kila kitu kiende vizuri. Mimi sina chochote cha ziada. Natumai kwa watu members wapya mmeweza kupata picha kubwa ya kile tunachoenda kufanya, mmeweza kupata picha kubwa ya kile kitu ambacho unaenda kufundishwa kesho. Kesho topic ni blockchain. Siku ya Jumatano utafundishwa Forsage. Siku ya Alhamisi mimi ndo nitakaporudi tena nitakapokufundisha wewe namna ya kufungua, namna ya kujiunga, kufungua wallet na kila kitu, na mfumo utakaotumia wewe kuweza kufika yale level 12. Viongozi wengine natoa offer ukiwa na watu 25 wapya, nitakusaidia kufungua timu mpya. Yaani ukiwa na watu 25 ukaniambia watu 25 hawa, mimi nitakuwekea allocation ya muda ambao nitakufundishia watu wako. Yaani nitakufundisha watu wako, nitakusaidia kulaunch, natoa offer ya kuwasaidia watu kulaunch kwa level 10, yani kuanza biashara na level 10 x3 na level 6 x4. Kwa hiyo kama mtu utakuwa tayari, wewe nitafute, niambie, nitakupa, yani nitakusaidia mimi kukutengenezea timu mpya watu wako ambayo haina uhusiano na hawa watu, ambapo tunaanza na level 10 x3, level 10, level 6 x4, na huo mzigo wote utakuwa ni wa kwako zaidi ya dola 5,000 kama na 600 zote kwa pamoja utaweza kufanya. Kwa hiyo changamkieni hii fursa kabla timu hazijawa nyingi. Mimi nipo, nitawasaidia. Kuna watu ambao nimeshaanza kuwasaidia na kimenuka, yani kimenuka, watu kimelipuka kule, watu wana raha, wanasema kaka kaka kaka. Basi yani ukishindwa kuwa tajiri, shindwa mwenyewe. Basi ndugu zangu, naomba tuishie hapa, twende kule tukapambane katika group, na nisitokuja wala sitaki kuja kabisa. Nyie kueni free, fanyeni. Kama mimi ndo nao wakwamisha, basi nijadilini, angalieni namna gani mtakavyonishauri tuweze tukafanya. Kama ni viongozi wenu, kama ni chochote kinachowakwamisha, nyie nendeni mkapambane, kila mmoja tufanye. Lakini sisi tunamshukuru Mungu na tunaenda kufanya kutimiza wajibu wetu. Haya, kuna mtu amejibu asante sana upline Mr. Goodluck. Mwingine amesema asante kiongozi, tupo tayari kujifunza. Basi mimi naishia hapa. Linki zote zitakuwa live baada ya muda mfupi, kila timu iende kwenye linki yake. Bye bye na Mungu awabariki sana.